Hajapata game time ya kwenye group stage. Kwa hiyo lazima tuhakikishe timu inakwenda group stage ili Yusuf Kagoma kiwango chake kiendelee kuimprove zaidi, ili Ladack Chasambi ubora wake uendelee kuongezeka zaidi, ili Lionel Ateba aendelee kuimarika zaidi. Lazima acheze mechi tatu za hatua ya makundi za away, mechi tatu za Dar es Salaam, acheze mechi mbili, moja away robo finali, moja nyumbani robo finali. Kwa lazima tupate hizo mechi kwa ajili ya kuwaongezea ubora wachezaji wetu.
Hapo hapo kwenye swala la Yusuf Kagoma, mnakwenda kwenye mechi hii, lakini huku nyuma kuna haya maneno mengi ambayo yanakuhusu mchezaji wenu Yusuf Kagoma, ambao wanadai hivyo, wanasema hawamtambui kama ni mchezaji wa Simba Sports Club. Kwenu inaweza kuwa na athari kwenye mchezo ambao uko mbele yenu, lakini pia ni kweli inahusika na ile barua ambayo wao wanasema hawajaitoa kwamba wamemsamehe Yusuf Kagoma. Ni nyinyi ndio mmeiandika?
Swali zuri sana Musa Kamara. Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Wao hawana mamlaka ya kutambua uhalali wa mchezaji wa Simba Sports. Wao hawana hiyo mamlaka. Wenye mamlaka ya kuthibitisha uhalali wa mchezaji ni TFF, Tanzania Football Federation, ndio wenye mamlaka ya kusema. Na mamlaka imetupa sisi leseni ya kumtumia Yusuf Kagoma kwenye michuano ya ndani, na mamlaka zimetupa kibali na leseni ya kumtumia Yusuf Kagoma kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wao wamtambue, wasimtambue, wamjue, wasimjue, Kagoma ni mali halali ya Simba Sports Club. Lakini nini nakiona mimi? Nachokiona ni kwamba wanaumia mno kumkosa Yusuf Kagoma na wanatamani kumpata mtu aina ya Yusuf Kagoma. Roho zao zinawauma, yani kila wakimwona Yusuf Kagoma roho zao zinapata kidonda kipya kibichi. Sasa mimi niwaambie tu kwamba wanatakiwa kuwa wavumilivu, na mimi nawapongeza sana wale mabwana, wana uwezo mkubwa wa kuvumilia. Wavumilie. Walivumilia hivyo kwa yule mchezaji wa Zambia, wakamsubiri kwa muda wa miaka 7. Baadaye, baada ya Simba Sports Club kusema inatosha, wao ndio wakamchukua. Vivyo hivyo kwa mchezaji namba 20, miaka 15 wanammendea mate. Baada ya kumaliza Simba Sports Club, wao ndio wakamchukua. Walivumilia mwaka mmoja wa Magician. Namkumbuka Magician aleta. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku yetu imefika, siku ya safari ya kwenda kwenye mechi yetu ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Safari yetu inaanza mida hii ya alfajiri ya saa 10. Tutapitia Uturuki, tutakaa Uturuki kwa muda wa saa 20 kusubiri connection ya ndege ya kwenda Libya, na tutaondoka Uturuki kesho kutwa mchana kuelekea safari yetu ya moja kwa moja kwenda Libya. Tutafika Libya siku ya tarehe 12 na tutapumzika. Tarehe 13 tutaanza moja kwa moja program ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye timu ya taifa, Steven Desse Mukwala ambaye amecheza mechi yake jana, yeye tayari amesharejea, amejiunga na timu hii leo na leo ameondoka na timu hapa. Wachezaji wanne ambao walikuwa na timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Guinea kwa maana ya Mohamed Hussein Tshabalala, Edwin Charles Balua pamoja na Ali Salim kipa wa nchi wao, pamoja na Musa Kamara, wao wataondoka, wameondoka Ivory Coast hii leo, wanakwenda tunakutana na wanakwenda wanapitia Misri moja kwa moja wanakwenda Libya. Kwa hiyo tutapishana kama nusu saa tu, wale ambao watawasili kutokea Misri na wale ambao watawasili kutokea Uturuki, lakini wote tutafika muda mmoja, na baada hapo tunaanza rasmi program ya mazoezi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Ahli Tripoli.
Wachezaji wetu wote wako timamu, hakuna mchezaji yote ambaye anakosekana kwa sababu za majeraha, na wale ambao hamjawaona kwenye msafara huu ni ambao hawapo kwenye mipango ya mwalimu kuelekea kwenye mechi husika, lakini afya zao ziko timamu, na wachezaji wetu wote akiwemo Yusuf Kagoma wote wanaelekea Libya kwenda kwenye mchezo wetu.
Kupitia ukurasa wako wa Instagram umefunguka na kusema kwamba hamtakii kuchukulia poa, na umeeleza tuseme strengths ya wapinzani wenu. Lengo lako lilikuwa ni nini hasa?
Ni muhimu kwanza wanasimba wakapata picha halisi aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye. Mtu asije akachukulia poa poa kwa kuwa ni kombe la shirikisho, kwa kuwa ni wa Libya, basi inawezekana ikawa ni mechi oya oya. Nimejaribu kuwaelezea wanasimba ili wapate picha halisi aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye. Kwanza si mpinzani wa kawaida kawaida kwenye michuano hii, mfano hii ya kombe la shirikisho amecheza mpaka hatua ya nusu fainali, lakini kwenye ligi ya mabingwa robo fainali amecheza, na sio historia ya zamani sana, ni mwaka juzi tu 2022 kacheza nusu fainali na 2017 akacheza robo fainali ya kombe ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini msimu uliopita amepoteza ubingwa katika nchi yake. Baada ya kuchukua ubingwa mara mbili mtawalia, msimu uliopita amekosa ubingwa, hali ambayo ikamfanya atengeneze upya kikosi chake kwa kuongeza wachezaji bora zaidi. Kuna mashine wamechukua kutoka Angola, mtu kama Bululu, lakini kuna mashine nyingine kutoka Tunisia ameleta hapo. Kwa hiyo wana wachezaji wa aina nyingi ambao ni matured na experience enough. Kwa hiyo hiyo peke yake inakupa taswira ya kwamba hii ni mechi ngumu, na wao kwa kuwa wanajitengeneza upya, kuna kitu wanakitafuta hasa kwenye michuano ya CAF. Kuna heshima wanataka kuitengeneza kwenye michuano ya CAF. Kwenye kutengeneza heshima kwenye michuano ya CAF hautakubali kuishia hatua za preliminary, maanake lazima upambane kwenda hatua makundi na kwenda hatua za juu zaidi. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Tunasafiri hii leo kuelekea huko, tunakwenda kucheza moja kati ya michezo migumu kweli kweli, lakini jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Kama si ushindi, tupate matokeo ambayo yatatuwezesha kufanya kazi nzuri katika mechi ya marudiano. Katika mechi hii ambayo tunakwenda kucheza Libya, hii ni mechi ya wachezaji zaidi na benchi la ufundi. Wao ndo wenye uwezo wa kutuvusha katika mechi hii kwa sababu power yote ipo kwao. Katika mechi ya marudiano ya Septemba 22, hiyo ndiyo mechi ya mashabiki sasa. Power kwa maana ya control ya mchezo inabaki kwa wachezaji kwa asilimia kadhaa, lakini sehemu kubwa inabaki kwa mashabiki kwa maana ya wingi wao watakavyokuja katika mechi ya marudiano tarehe 22, ndiyo urahisi na uwepesi wa mechi yetu dhidi ya Ahli Tripoli. Kwa hiyo nilichojaribu kuelezea wanasimba ni wajue ni aina gani ya mechi tunakwenda kucheza pale Libya.
Mmeshajadili ama tayari mmekwisha weka mkakati ni wapi mechi ya marejeano mtakuja kucheza, kwa sababu kuna hizi sintofahamu?
Mechi yetu ya marudiano itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikushukuru kwa swali lako zuri sana Bwana Edwin Charles Balua.
Sio Kagoma tena.
Nimeshambadilisha. Swali lako zuri sana. Mechi yetu ya marudiano Septemba 22 itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana Kinyago, watangazie wanasimba ya kwamba mechi yetu ya marudiano kati ya Simba na Ahli Tripoli itakuwa uwanja Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba waanze kujiandaa kuanzia sasa kwa ajili ya mchezo huo. Wale wa mikoani, wale wa matawi waanze mchakato hivi sasa wa kukusanya fedha za tiketi. Tutakaporejea tu moja kwa moja tunaanza hamasa kwa ajili ya kwenda kuujaza uwanja Benjamin Mkapa. Kwa mimi nasafiri na kwenda zangu Libya, hakikisha na kuachia kazi hiyo Kinyago, watangazie wanasimba mechi ni Benjamin Mkapa. Swali jingine,
Benjamin Mkapa imekuwa ni sehemu ambayo haizuiliki kwa mnyama kwenda hatua ya makundi. Tunatamani msimu huu mmalize kule kule, mkija Benjamin Mkapa inakuwa rahisi tu kwenu.
ingekuwa vizuri zaidi kama tungemaliza kazi pale pale Libya, na tunategemea hivyo, lakini lazima tuwe wa kweli ya kwamba Kazi ni ngumu kidogo, ni ngumu sana. Mpinzani tutakwenda kucheza naye ni mpinzani mgumu, lakini tutahakikisha kwa namna yeyote ile tunaifanya kazi ya Dar es Salaam inakuwa ni kazi nyepesi. Na sisi kama Simba Sports Club, kazi yetu kwa ujumla ni kuipeleka Simba hatua ya makundi, na lazima tuwe wa kweli, itakuwa ni fedheha kubwa, itakuwa ni noma kinoma noma, na itakuwa ni aibu vibaya vibaya, na ubaya ubwela utaturudia kama Simba tusipoenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Itakuwa ni aibu mno. Yaani wana Simba wenyewe tutakuwa tunaoneana aibu. Yaani ukimuona mwana Simba mwenzio unajificha asiku, kwa sababu yani wewe nafsi yako inaona aibu na yeye nafsi yake inaona aibu, mnashindwa kutazamana kwa ile noma ya kushindwa kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo general planning ni kuhakikisha kwamba mnyama anakwenda hatua ya makundi. Na kwa nini, ukiachilia mbali fakta ya aibu, lakini tunataka kupata mechi nyingi za kimataifa ili kuwapa experience zaidi wachezaji wetu. Tuna wachezaji vijana sana, vijana mno ambao wengine ndio wanashiriki kwa mara ya kwanza michuano hii ya kimataifa. Sasa ili waweze kukua, wawe magiant, lazima wapate mechi nyingi, lazima wacheze kombe la shirikisho, ili msimu unaokuja sasa tunapokwenda kupambana kwenye ligi ya mabingwa, tayari vijana wanakuwa wameshapata experience ya kutosha. Tunakwenda kupambana kwenye ligi ya mabingwa, mnyama anatakata ipasavyo. Kwa hiyo ni muhimu mno safari hii. Mtu kama Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri sana, kila mtu anajua hilo.
Okay.
Si unafahamu hilo Kibu Dennis? Kwamba Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri eh?
Kibu Dennis, sema
Ni Kibu Dennis, umeona bana eh? Kila mtu anatambua hilo kwamba ni mashine kweli kweli, lakini hawezi kuwa mzuri kama hajapata game time ya kwenye kombe la shirikisho, kama hajapata game time ya kwenye group stage. Kwa hiyo lazima tuhakikishe timu inakwenda group stage ili Yusuf Kagoma kiwango chake kiendelee kuimprove zaidi, ili Ladack Chasambi ubora wake uendelee kuongezeka zaidi, ili Leonel Ateba aendelee kuimarika zaidi. Lazima acheze mechi tatu za hatua ya makundi za away, mechi tatu za Dar es Salaam, acheze mechi mbili, moja away robo finali, moja nyumbani robo finali. Kwa lazima tupate hizo mechi kwa ajili ya kuwaongezea ubora wachezaji wetu.
hapo hapo kwenye swala la Yusuf Kagoma, mnakwenda kwenye mechi hii, lakini huku nyuma kuna haya maneno mengi ambayo yanakuhusu mchezaji wenu Yusuf Kagoma, ambao wanadai hivyo, wanasema.